Nao unaweza ukaonekana kwa sura ya kawaida ni kama kitu kibaya, ni kama hakina heshima, ni kama haufanani na mabinti na vijana wa huko mtaani, lakini nataka nikuhakikishie kuna wakati utafika wanakutafuta. Narudia tena, kuna wakati utafika utatafutwa. Mwagika moja kwa moja kwa Bwana. Hiyo ndio itakayokupa maana na hiyo ndio itakayokupa matokeo. Wokovu utakutofautisha. Kama utaufanya wokovu kwa kumaanisha, utakuchomoa mahali, utakuleta mahali fulani. Sema amina yenye ushirika. Sema amina yenye afya kubwa. Wokovu sio ule wa kiumbea. Inanipa shida mimi kutafasiri wokovu. Ni kubadilishwa, ni kuhamishwa ukoo. Ndio maana wokovu, kutolewa kwenye uonevu, unahama, wanakuangalia, unakuja unashushwa kwingine. Halafu unabadilishwa mtazamo, unabadilishwa vazi, unabadilishwa style. Wakati ndugu zako wanaishi vile, wewe unaishi tofauti.
Amen.
Wakati ndugu zako wanasema wewe uko kwingine.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?